Hello guys, mambo zenu, hope mko poa. Karibu tena kwenye YouTube channel yangu. Leo naenda kufundisha jinsi ya kupaka super black. Step ya kwanza inabidi ununue super black. Mimi nimenunua super black ndogo kwa sababu nywele ya mteja wangu ni fupi, ila kama nywele ni ndefu au nyingi zaidi inabidi ununue super black kubwa. Okay? Baada ya hapo utafungua super black yako, utakuta na hizo chupa mbili, yeah, na wanakupa na gloves. Okay, kabla ya kuanza kufanya chochote make sure unavaa gloves na ndipo utaanza kuchanganya. Utachukua chombo chako chochote kisafi ambacho hukitumii kwa namna yoyote, then utamimina hiyo formula ya kwanza kama unavyoona nafanya kwenye video. Utaweka yote, make sure unaweka yote, then unachukua hiyo formula ya pili na yenyewe unachanganya yote, maanake haikae nyingi kwa sababu hii ni super black ndogo. Okay, then baada ya hapo kumimina nazo mbili utazichanganya pamoja. Make sure unazichanganya evenly. Yeah. Changanya, koroga koroga mpaka ichanganyike vizuri kama unavyoona kwenye video. Formula yangu imeshakamilika. Then unaandaa kichwa cha mteja wako. Anza kwanza kwa kupaka mafuta sehemu zenye ngozi, ili super black ikifika ikigusa hiyo sehemu yenye ngozi isiache nini rangi weusi weusi, okay? Kwa hiyo inabidi upake sehemu yenye ngozi kote hadi nyuma huku kisogoni, pembeni ya masikio. Then baada ya hapo utaanza kupaka super black yako. Kabla hujapaka super black, make sure nywele zako ni kavu, usipake kati zina maji, make sure ni kavu. Then ndo utaanza kupaka super black yako. Baada ya hapo, make sure unapaka evenly sehemu zote ambazo unataka super black yako ikolee. Yeah, that's it. Ukishamaliza kupaka mpaka mwisho, utaacha super black yako ikae kama dakika ngapi? It depends mpaka ikolee unapoona imekolea, kama dakika 5 sijui 6. Baada ya hapo unaenda kuiosha. Yeah, that's it. Ndio muonekano wetu wa mwisho. Hope umeelewa. Make sure una subscribe, kulike na kushare pia. Thank you.